Kwenye mada. Baraza la Uongozi la Chama cha Mawakili wa Tanganyika TLS limefanya kikao cha dharura tarehe 26 Agosti 2017, yaani jana, kujadili shambulio la mabomu dhidi ya ofisi ya mawakili ya Ima Advocates ya Dar es Salaam. Baraza la Uongozi limepata taarifa kwamba usiku wa kuamkia tarehe 26 Agosti, kikundi cha watu kadhaa wakiwa wamevalia sare za jeshi la polisi na wakiwa na silaha za moto kiliwateka nyara walinzi binafsi wa Ima Advocates na kuingia ndani ya eneo la ofisi za mawakili hao katika barabara ya Umoja wa Mataifa na kutega milipuko na madumu manne ya mafuta ya petroli katika maeneo mbalimbali, maeneo kadhaa ya jengo la ofisi hizo. Muda mfupi baadaye, milipuko hiyo ililipuka na kusababisha uharibifu mkubwa wa jengo la ofisi za Ima Advocates pamoja na majengo jirani. Kwa sababu ilikuwa usiku, hakuna mtu yeyote aliyeumia au kupoteza maisha kutokana na shambulio hilo. Baraza la Uongozi linatoa taarifa ifuatayo kuhusiana na shambulio hilo dhidi ya Ima Advocates. Moja, Baraza la Uongozi limeshtushwa na kuhuzunishwa sana na shambulio dhidi ya Ima Advocates. Mbili, pamoja na ukweli kwamba bado ni mapema sana kuweza kufahamu mhusika au wahusika wa shambulio hili na sababu zake, Baraza la Uongozi linalaani vikali shambulio la mabomu dhidi ya Ima Advocates kwa sababu kitendo chochote chenye lengo au nia ya kuzuia mawakili kutekeleza wajibu wao kinaingilia uhuru wa wanasheria na taaluma ya sheria na kinahatarisha uhuru wa mahakama na utawala wa sheria kwa ujumla, kwa sababu kazi ya mawakili ni kuwa ni maafisa wa mahakama. Ukishambulia ofisi za wanasheria hawa, unawazuia kwenda mahakamani, unawazuia kwenda kutetea watu, unahatarisha uhuru wa mahakama, unahatarisha utawala wa sheria. Nne, kitendo cha kushambulia ofisi za mawakili wa Ima Advocates kwa mabomu kilikuwa na lengo la kuwazuia mawakili hao kutekeleza wajibu wao kama wanasheria na mawakili kwa kuharibu majengo, ofisi, vitendea kazi na kuharibu nyaraka mbalimbali ambazo zinatumika katika ofisi za mawakili. Tano, kitendo cha kushambulia ofisi za mawakili wa Ima Advocates kwa mabomu kilikuwa na lengo la kuwatisha mawakili hao wasiweze kutekeleza wajibu wao kama wanasheria na mawakili kwa kuwatia hofu ya kuwadhuru kimwili au kuwapotezea maisha yao. Na wameomba niwaambie kwamba wamesema hawatatishika. Sita, kitendo cha kushambulia ofisi za mawakili wa Ima Advocates kwa mabomu kinakiuka sheria za nchi yetu na mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu imeiridhia. Kwa mfano, kitendo cha kushambulia ofisi hizo kwa mabomu na kusababisha uharibifu wa majengo ya ofisi na vitendea kazi ni kitendo cha kigaidi kwa mujibu wa kifungu cha 4(3) cha sheria ya kuzuia ugaidi ya Tanzania ya mwaka 2002. Pili, mfano wa pili, kitendo hicho vile vile kinakiuka kanuni za msingi za Umoja wa Mataifa juu ya wajibu wa wanasheria za mwaka 1990, zinaitwa kwa Kiingereza The United Nations Basic Principles on the Role of Lawyers 1990. Ibara ya 16 ya kanuni hizo inazitaka nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuhakikisha kwamba wanasheria wana uwezo wa kutekeleza majukumu yao yote ya kitaaluma bila vitisho, vizuizi, usumbufu au kuingiliwa kusikofaa. Aidha, ibara ya 17 ya kanuni hizo inasema vile vile kwamba pale ambapo usalama wa wanasheria unatishiwa kwa sababu ya wao kutekeleza wajibu wao, basi watapatiwa ulinzi wa kutosheleza na mamlaka za nchi. Ibara ya 8 ya International Bar Association Standards juu ya uhuru wa taaluma ya kisheria ambazo zimewekwa, hizi ni viwango vya uhuru wa kitaaluma, viwango vya uhuru wa taaluma ya kisheria vilivyowekwa na Chama cha Mawakili Duniani, International Bar Association, vya mwaka 1990, inatamka wazi kwamba hakuna mwanasheria atakayechukuliwa au kutishiwa kuchukuliwa hatua zozote za kijinai, madai, hatua za kiutawala, hatua za kiuchumi au adhabu nyinginezo au kusumbuliwa kwa sababu ya yeye kumshauri au kumwakilisha mteja yeyote kwa mujibu wa sheria. Sasa ndugu waandishi wa habari, nasema yote haya kwa sababu sio tu kwamba hawa mawakili ni muhimu tukafahamu baadhi ya kazi ambazo wamekuwa wanazifanya katika siku za karibuni, ambazo zinaweza, nasema zinaweza kuwa ni sababu ya kushambuliwa kwao. Ni zinaweza, sijasema ndio sababu zenyewe. Mawakili wa IMA Advocates wanawakilisha wateja wa aina mbalimbali, wakiwemo makampuni binafsi ya ndani na nje ya Tanzania, wanasiasa na watu binafsi. Inajulikana kwa mfano kwamba mawakili wa IMA Advocates wanawakilisha kampuni ya madini ya Acacia Mining PLC ya Uingereza ambayo mnafahamu ina mgogoro mkubwa unaoendelea na serikali ya Tanzania. Pili, mnafahamu vile vile, au baadhi yenu mtakuwa mnafahamu kwamba mawakili wa IMA Advocates ni sehemu ya mawakili wanaomwakilisha katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF katika mashauri yanayohusu mgogoro wa uongozi ndani ya chama hicho unaoendelea mahakamani. Na vile vile mnafahamu kwamba mawakili wa IMA Advocates ni sehemu ya timu ya mawakili wanaomwakilisha huyu anayezungumza na nyie leo hii katika kesi kadhaa zinazonikabili mahakamani. Na vile vile mnafahamu kwamba wakili Fatma Karume wa IMA Advocates hivi majuzi amefungua mashauri ya madai dhidi ya askari wa jeshi la polisi aliyemshambulia wakati akiwa anatimiza wajibu wake kama wakili wa rais wa TLS katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na mengineyo mengi. Nimesema hizi ni baadhi tu ya kesi ambazo wanaziwakilisha. Sasa inawezekana kuna watu wanawashambulia kwa sababu yao, pengine ni kitu kingine, lakini kitu muhimu tunachotaka kukisema hapa ni kwamba sheria zetu ziko wazi kwamba katika kutekeleza wajibu wa kitaaluma wa wakili, wakili hatakiwi kutambulishwa aidha na serikali au na umma na maslahi ya mteja anayemwakilisha katika kesi mahakamani, hata kama maslahi ya mteja huyo yanapendwa au yanachukiwa kiasi gani na umma. Naomba nifafanue hapa. Ukweli kwamba wakili Fatma Karume ananiwakilisha mimi katika kesi zilizoko mahakamani haina maana kwamba Fatma Karume ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, au haina maana kwamba hicho kilichonifanya mie nikagombana na hao wanaonishtaki yeye anakiunga mkono. Kazi yake ni wakili, anatetea mteja, hata kama na sheria zimeweka wazi kwamba hapaswi kuunganishwa na maslahi ya huyo anayemtetea mahakamani. Kwa hiyo kama kuna watu wamewapiga mabomu kwa sababu ya kazi wanazozifanya kama mawakili, itakuwa ni makosa sana, kwa sababu ndio jukumu lao. Ndio jukumu lao, na sheria zinasema wasihusishwe na maslahi ya hao wanaowawakilisha mahakamani. Sasa waheshimiwa waandishi wa habari, baada ya haya yote tunasema nini? Kwa sababu zote hizi, Baraza la Uongozi la TLS linavitaka vyombo vya ulinzi na usalama kutumia mamlaka vilivyo navyo ya kiupelelezi kuhakikisha kwamba shambulio la mabomu dhidi ya ofisi za mawakili wa Ima Advocates linachunguzwa haraka na kwa kina ili kuwezesha kujulikana kwa wahusika na kuchukuliwa hatua zote zinazostahili kisheria dhidi yao. Pili, Baraza la Uongozi linavitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuwahakikishia ulinzi wa kutosha mawakili wa Ima Advocates dhidi ya vitisho au vitendo vyovyote vinavyoweza kuhatarisha usalama wao au kuwazuia kuendelea kutekeleza wajibu wao kama mawakili. Narudia kusema hili ni muhimu kwa sababu serikali ya Tanzania ina wajibu wa kuhakikisha wajibu ambao nimesema huko kwenye Havana Principles, hizo kanuni za msingi juu ya wajibu wa wanasheria, kanuni za Umoja wa Mataifa. Tanzania ina wajibu wa kuhakikisha usalama wa mawakili pale usalama wao unapowekwa rehani, unapowekwa hatarini. Usalama wa mawakili wa Ima Advocates uko hatarini, wanatakiwa kupatiwa ulinzi na serikali ya Tanzania. Huu ni wajibu wa kisheria wa serikali kwa mujibu wa hizo kanuni kuu za Umoja wa Mataifa. Na sisi ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, lazima tuidai serikali yetu itimize wajibu wake. Tatu, Baraza la Uongozi linawataka wanachama wote wa TLS nchi nzima kususia kuhudhuria katika mahakama pamoja na mabaraza ya aina zote kati ya siku ya Jumanne na Jumatano ya tarehe 29 na 30 Agosti 2017 kwa lengo la kuwaunga mkono mawakili wa Ima Advocates na kuonyesha kutokubaliana kwetu na vitendo vya kihalifu vya kuwashambulia mawakili hao kwa mabomu. Waheshimiwa waandishi wa habari, nilisema mimi wakati nimechaguliwa kuwa rais wa chama cha mawakili kwamba shambulio dhidi ya wakili mmoja, shambulio dhidi ya wakili mmoja linatakiwa liwe shambulio dhidi ya mawakili wote. Ima Advocates wameshambuliwa, ofisi zao zimepigwa mabomu, nyaraka zimepotea, zingine zimeungua moto. Hawataweza kwenda mahakamani kwa siku kadhaa kwa sababu vitendea kazi vyao vimeharibiwa. Sisi mawakili wengine wote nchi nzima tuna wajibu wa kuwaunga mkono Ima Advocates kwa kutoenda mahakamani vile vile. Solidarity. Akiumizwa mmoja, tumeumizwa wote. Kwa hiyo tunawataka wanachama wetu mahali popote walipo kuanzia kesho kutwa na siku inayofuata ya Jumatano wasiende mahakamani, wasiende kwenye mabaraza mengine yoyote ili kuwaunga mkono hawa mawakili ambao wameshambuliwa. Na vile vile hiyo itatuma ujumbe mahali popote panapohusika kwamba huwezi ukashambulia mawakili wakati wanatimiza wajibu wao, halafu mambo yakaendelea tu kama kawaida. Kwa tunawataka wanachama wetu wote Jumanne na Jumatano wasifanye kazi za uwakili.
Tupeleke ujumbe kwa pamoja kwamba hatukubaliani na aina hizi za vitendo vya aina hii. Ukishambulia wakili haendi mahakamani na sisi hatutaenda mahakamani. Nne, baraza la uongozi linafanya utaratibu wa kuonana kwa haraka na uongozi wa juu wa Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na uongozi wa Idara ya Usalama wa Taifa ili kuzungumzia vitendo vya kushambuliwa mawakili wakiwa wanatekeleza majukumu yao ya kisheria. Aidha, baraza la uongozi litafanya mazungumzo kwa ajili hiyo hiyo na Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu, Waziri wa Sheria na Katiba pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Haiwezekani tukanyamaza wakati tuko hatarini namna hii. Kwa hiyo hawa wadau hao wanaohusika na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tutafanya utaratibu tukutane nao kwa haraka iwezekanavyo ili tuwaambie watupe ulinzi, watusaidie tujue nani huyu anayeshambulia mawakili namna hii. Tano, baraza la uongozi linawataka wananchi wote wa Tanzania kuhakikisha kwamba wanalinda uhuru, wanalinda usalama, uhuru na heshima ya wanasheria na mawakili nchini kwetu ili kuwawezesha kutekeleza wajibu wao wa kitaaluma wa kulinda utawala wa sheria na haki za binadamu katika nchi yetu. Mawakili tukitishwa kwa vitendo vya aina hii, tukitishwa, tutaanza kuogopa kuwawakilisheni mahakamani. Na nyie mnafahamu kuna kesi nyingi ngumu ngumu kabisa ambazo usipokuwa na wakili unakwenda na maji, usipokuwa na wakili unafungwa, usipokuwa na wakili unapoteza mali yako. Fikiria mawakili ambao wanawakilisha maelfu ya wananchi wanaobomolewa nyumba zao Kimara na maeneo mengine ya nchi hii. Kama tukianza kulipuliwa namna hii tutaogopa, alafu wananchi hawa watapatia wapi haki zao? Kumbuka hawa wanaoshtakiwa kwa makosa makubwa makubwa, mawakili wakianza kuogopa kwa sababu ofisi zetu zinapigwa mabomu, kwa sababu tunakamatwa, tunashtakiwa, tukianza kuogopa, fikiria mtakuwa na hali gani? Fikirieni nyie waandishi wa habari ambao mnaambiwa sasa hivi kila mwenye gazeti akalisajili upya, akasajili upya. Usiposajiliwa, fikiria utakuwa na mazingira gani? Utafanya wapi kazi yako ya uandishi wa habari kama mawakili wanaogopa kuwawakilisheni kwa sababu hatuko salama? Kwa hiyo wajibu wa kulinda usalama wa mawakili, wajibu wa kuhakikisha kwamba mawakili wanaendelea kuwahudumieni ni wajibu wa Watanzania vile vile, na tunawaomba mpaze sauti zenu ili tuwe